From above, a lovely gift called being in love. When two hearts begin to beat as one, then a wonderful time has begun. Oh, it's simple, so easy, and it's something we
Take your time.
And choose wisely. And choose wisely. Now is decided not to hurry. And though your heart may not agree.
Just to have a mate living the truth beside me.
When two hearts begin to be love, to be truly in love.
Nothing can destroy our love.
Nothing can
This precious gift is from our God above.
So faithful. Exclusive devotion, love as strong as death. You are bone of my bones, you are flesh of my flesh. Such an excellent woman in all that you do. I will spend all my life loving you. I want you to know how I feel, 'cause my love for you is so very real. I bless the day you came into my life. I bless the day I made you my wife.
Sawa kabisa, karibuni sana ili tuweze kuanza programu.
Na dada Salome, tuko hapa kwa ajili yenu, na sisi ni wageni wenu. Nyinyi ndio mmetualika hapa, na mmetualika kwa ajili ya jambo moja, na ndiyo tuweze kuwa katika jumba hili la ufalme. Tungetaka kushuhudia mkifunga ndoa, lakini iweze kuwa ni ndoa ambayo inaheshimika machoni pa Mungu. Na ndio sababu akina ndugu, hata marafiki zenu, wazazi wote wako hapa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hivyo kile ambacho ningewaomba, msifikirie tukitoka hapa tutaenda kupigwa picha, tutaenda kukata keki namna gani na mambo mengine ya reception, hiyo msahau kabisa. Tufikirie kile ambacho ni cha muhimu sana, ni kile ambacho mtaanza leo. Kile ambacho kulingana na ile hotuba ambayo tutakuwa naye, hii ndiyo ndoa. Harusi ni ya siku moja na itaisha leo, lakini ndoa hata sio ya kudumu tu sasa, lakini tunasema inadumu hata milele. Na ndoa ni mpango ambao Yehova ndiye aliweza kuandaa. Ni mpango ambao uliandaliwa na Yehova kwa sababu ni Mungu mwenye upendo. Ni Mungu mwenye alipenda familia yake ya kidunia, na yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa ndoa ya kwanza. Kwa hivyo kifungo hiki ambacho mtaweza kufunga leo cha ndoa, mjue hata Yehova akiwa mbinguni na nyinyi pia itakuwa ni yenye furaha. Hata sisi pia tutafurahia tunapokuwa pamoja na nyinyi na kuweza kuona mkianzisha ndoa na mkiwa na ndoa ambayo inaheshimika machoni pa Mungu. Wakati Mungu alipoumba mwanadamu wa kwanza, Adamu na Hawa, na akawaweka katika ile bustani ya Edeni, ningetaka mfungue Biblia zenu muone Mungu alifanya nini. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Tuone ndoa ya kwanza Mungu akifunganisha vile ilivyo. Kwa Mwanzo sura ya pili tutaangalia pamoja na nyinyi mstari wa 21.
Ukiangalia mstari wa 21 inasema, kwa hiyo Yehova Mungu akamletea mwanaume huyo usingizi mzito, na alipokuwa akilala, ona vile Mungu alifanya. Hapa inasema akachukua ubavu wake mmoja na kufunika nyama mahali hapo. Unaona hapa inasema kile Mungu alifanya baada ya huyu mwanaume kulala, alichukua ubavu. Kuna watu wengine ambao wanasema haiwezekani juu ya ubavu ati unaweza kuchukuliwa kutoka kwa mtu na utengeneze ama uweze kukua. Kuna jambo nataka kuwasomea hapa inasema, lakini ya kisayansi. Jambo la kushangaza ni kwamba wanasayansi wa kisasa wa mambo ya kitiba wamegundua kwamba ubavu una uwezo usio wa kawaida wa kujirekebisha, tofauti na mifupa mingine. Ubavu una uwezo wa kukua tena ikiwa tishu inayounganisha na uti wa mgongo haikukatwa. Umesikia maajabu ya ubavu? Kwa nini? Sababu Yehova hakusema angetoa mfupa mahali pengine, alitumia huo ubavu na ungeweza kutengeneza, kama vile sasa mstari wa 22, ule ubavu baada ya Yehova kufunika hiyo nyama mahali hapo. Ona mstari wa 22, na Yehova Mungu akaufanya ubavu aliouchukua. Unaona jambo hilo? Sio ubavu aliotengeneza, ni ubavu aliouchukua kutoka kwa huyu mwanaume ili uwe mwanamke, naye akamleta kwa mwanaume huyo. Unaona jambo la ajabu ambayo Yehova aliweza kufanya. Na ndio sababu Godrick haijakuwa rahisi kwako. Kulikuwa na kina dada wangapi ambao walikuwa huku na hukupata ubavu huku na kule kwa miaka ambayo umekuwa hapa? Mpaka umezunguka umezunguka ukaenda kupata ubavu wako wapi? Nadhani Kitale. Ndio ulipata ukumbi ubavu wangu huko huko, haukuwa Nakuru. Na ndio sababu sasa umeweza kuleta hata Salome sasa kuwa ubavu wako kama vile tumeimba katika wimbo. Na sasa ona vile mwanaume alivyosema, lakini sasa huyu si Adamu anasema haya maneno. Godrick, hebu fuatana nami katika mstari wa 23. Ndipo Godrick akasema, hatimaye huyu ni mfupa wa mifupa yangu, ni nyama ya nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke kwa sababu alitolewa katika mwanaume. Hatimaye Godrick, umepata ubavu wako. Unaona andiko inasema hivyo, na inasema ni mfupa wa mifupa yako. Na ndio unaona wimbo ambao tulitangulia ulisema hivyo, ujue ni mfupa wa mifupa yako. Ona mstari wa 24. Na hii ni jambo ambalo sasa nyinyi wawili mumefanya. 24 inasema ndio sababu mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye atashikamana na mke wake. Ona, nao watakuwa nini? Mwili mmoja. Kwa hivyo nyinyi baada ya siku ya leo, kwa sababu mtaweza kushikanishwa katika hii ndoa, hamtakuwa wawili tena, mtakuwa mwili mmoja. Hii ndiyo ndoa ambayo sasa Yehova anakubali na inaunganishwa leo. Kwa hivyo tunapojua mpango huu wa Mungu wa ndoa unatusaidia sana, ili tunapofunga ndoa ama mnapofunga ndoa, kujua mungetaka kufunga ndoa ambayo inaheshimika mbele za Yehova. Na Yehova kwa sababu ni Mungu mwenye furaha, angetaka hata nyinyi muweze kuwa wenye furaha. Pia mnapofunga ndoa, mnaweza kufanya ndoa yenu idumu, lakini itategemea kama mtakuwa na upendo kati yenu na pia kama mtadumisha ile furaha. Na jambo moja, ili ndoa iweze kudumu na iweze kuwa ndoa yenye upendo, ningetaka tuangalie Mathayo sura ya 22 pamoja na nyinyi. Na andiko hili lina Yehova, sio rahisi kudumisha ndoa. Mstari huu wa 36, tutaangalia mstari wa 37. Mathayo 22 mstari wa 37 inasema, akamwambia, Lazima umpende Yehova Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa akili yako yote. Hii ndio amri ya kwanza na iliyo kuu zaidi. Unaona, upendo ambao unazungumziwa hapa ni ule ambao tunasema ni upendo wa agape. Ni upendo ambao ni tofauti na ule ambao nyinyi wawili mko naye mkiwa wakati mlipoanza urafiki na mkaanza uchumba. Hapa inasema huu ni upendo wa agape, upendo ambao tunapaswa kumpenda Yehova. Na sababu kwa nini tuzungumzie juu ya upendo huu ni kwa sababu Godrick ndiye muweze kupatana na Salome, ulikuwa unampenda Yehova, si ndivyo Godrick? Eh? Salome, hata wewe pia ulimpenda Yehova. Sasa mnapofunganishwa katika ndoa, ule upendo wenu kwa Yehova unapaswa kukua hata zaidi. Mnapaswa kuendelea kukuza huo upendo katika njia ya kwamba mnataka kufuata mashauri yoyote, mambo yote ambayo Yehova atasema, kwa sababu mnampenda, mungetaka kuweza kufuata. Na mnapofuata itawasaidia sana ili kuweza kudumisha kile kifungo cha ndoa. Na Biblia inapotaja juu ya kifungo cha ndoa, najua andiko hili la Mhubiri sura ya 4 inaweza kusaidia sana kuona wakati mnapomweka Yehova katikati, ndoa itakuwaje. Hebu tuangalie pamoja nanyi Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9, 10, alafu tena tutasoma 12. Na sababu ambayo tutakuwa tukisoma maandiko sana ni kwa sababu Yehova ndiye anawashauri, hata sio mimi. Yehova ndiye anazungumza na nyinyi, na yeye ndiye atawaeleza angetakaje ndio muweze kuwa na ndoa yenye kudumu, yenye furaha, ni mambo gani ambayo anahitaji. Hebu angalieni Mhubiri sura ya 4 mstari huu wa 9 inasema, wawili ni afadhali kuliko mmoja, kwa sababu wanapata thawabu njema kwa kazi yao ngumu. Unaona hapa inasema wawili ni afadhali. Kuna wakati Godrick ulikuwa peke yako, hata Salome ulikuwa peke yako. Na wakati mtu anapokuwa peke yake, kuna mambo mengi najua Godrick ulikuwa ukitaka kufanya, lakini unaona sitaweza. Lakini hapa inasema wawili ni afadhali. Sasa mnapokuwa wawili ni afadhali kuliko hata vile ulivyokuwa peke yako. Lakini ni kwa nini? Hebu angalia mstari wa 10 inasema, kwa maana mmoja wao akianguka, wenzake anaweza kumuinua. Lakini itakuwaje kwa yule atakayeanguka naye hana mtu wa kumuinua? Unaona inasema mmoja akianguka. Unajua kuna wakati mwingine tunaanguka, sisemi ati ukitegwa uanguke. Sasa unasema Salome, kuja unichukue nimeanguka. Haionyeshi hivyo, lakini wakati mwingine unaweza kuwa mgonjwa. Wakati ulipokuwa peke yako ungekuwa mgonjwa, nani angekuangalia? Labda ungepigia mama yako simu unamwambia mama, sijihisi vizuri, lakini mama angekusaidia, anakuambia pole kijana yangu, utapona, umeenda hospitali. Lakini saa hii ukiwa mgonjwa, una mtu wa kukuangalia, na ndivyo inavyokuwa kwa Salome. Na imaanisha ati Salome akiwa mgonjwa, unakumbuka, unajua na dada yake mdogo, yeye ndiye nitapigia simu akuje atunze dada yake. Ni juu yako, ndiyo sababu mko wawili, mnaweza kusaidiana. Lakini ukiangalia mstari wa 12, sasa mahali penye Yehova anahusika. Ona inasema, na mtu anaweza kumzidi nguvu aliye peke yake, lakini wawili walio pamoja wanaweza kukabiliana naye. Unaona, wawili wakiwa pamoja, ikiwa wameshikana, kuna jambo anaweza kufanya. Lakini ukiangalia mwisho inasema, na kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. So kuna ile kamba ya nyuzi tatu. Nyinyi ni kamba mbili, lakini sasa ikiongezwa iwe nyuzi tatu inakuwa na nguvu hata zaidi. Na hii kamba ya nyuzi tatu haikatiki. Ni nani huu kamba ya nyuzi tatu? Ni Yehova. Mkitia Yehova awe katika familia yenu, mnapoanza familia yenu, Yehova aweze kuwa wa kwanza katika familia yenu. Na kunapokuwa na matatizo, badala ya kupigia wazazi simu, mnawaambia, "Hey, unajua hii sikufikiria Salome yako hivi." Salome anapiga simu, "Sikufikiria Godrick yako hivi." Tuna mtu wa kuzungumza na yeye, tuna mtu ambaye atatupa mashauri. Tunaenda kwa Yehova, tunamwambia Yehova, hapa tuna matatizo, tusaidie. Na Yehova ako tayari atatusaidia, na ninasema kamba ya nyuzi tatu haitakatika. Lakini mkikosa kuweka Yehova katika ndoa yenu, ni rahisi sana ndoa kukosa kudumu. Na watu wakiwa wawili wanaweza kutegemezana kwa sababu wanaonyesha ule upendo, Na pia hii inaweza kuwasaidia sana hata kuweza kuwa na mambo ambayo mnafanya, labda hata kama ni ibada mnafanya pamoja, na hii inasaidia familia yenu. Kama ni kusali pamoja, mnaabudu pamoja, na pia hata kushiriki katika utumishi mnafanya hivyo na mnafanya kwa moyo wote. Yehova atafurahia sana akiona mkiweza kutimiza hayo. So jambo ambalo sasa ningetaka kuweza kuzungumzia, na ningetaka kuanza kuzungumza na wewe Godrick, lakini Yehova anakwambia, unajua leo kuna kitu Yehova atafanya ambao hukuwa nacho. Kuna jukumu atakupa. Unajua ni jukumu gani? Hebu angalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Ujue leo utakuwa nini. Wakorintho wa kwanza sura ya 11, hebu angalia pamoja nami mstari wa 3. Ikiwa uko hapo, mstari wa 3 inasema, ninataka mjue kwamba kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, nacho kichwa cha mwanamke ni mwanaume, nacho kichwa cha Kristo ni Mungu. Unaona orodha ambayo imewekwa hapa ya ukichwa, kichwa cha Kristo ni Mungu, na kichwa cha mwanaume pia inasema ni Kristo, naye kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Leo Yehova atakuweka rasmi kuweza kuwa kichwa cha familia. Sio hii ni Yehova anakuweka rasmi kuwa kichwa cha familia. Lakini anataka uwe kichwa cha familia ambao ni mwenye upendo. Ni kama vile Yehova anashughulika na sisi tukiwa kutaniko kupitia kwa Yesu Kristo, anaonyesha upendo. Ni mwenye fadhili na inapaswa kuwa hivyo. Kwa hivyo hii inategemea sasa, itaonyesha maamuzi ambayo utakuwa ukifanya ni maamuzi timamu ambayo yanategemea hata kanuni za Biblia. Pia unapaswa kuongoza familia yako katika njia ambayo ni ya upendo. Unapaswa kuwa kichwa cha familia ambao ni mtu mwenye fadhili. Na inahitaji pia hata kuandalia familia yako katika mahitaji ya kimwili, ya kiroho, kihisia, moyo, na pia hata wakati mwingine hata kama ni tafrija, utahitaji kuweza kufanya hivyo. Utaongoza pia katika ibada ya familia, ama unapokuwa na hiyo ibada itaweza kusaidia sana hata familia yenu mnapofanya hivyo. Na hapa inaposema kuwa kichwa cha familia mwenye upendo na mwenye fadhili, ukiuliza kina dada ambao wameolewa, wanaweza kukuambia waume zao wale sasa wamekaa katika ndoa ni mwenye fadhili, ni mwenye upendo. Lakini nataka kupima kati yenu nyinyi wawili tuweze kuona. Kuna wakati mwingine mungetembea pamoja, wewe na Salome, wakati mmekuwa katika uchumba. Salome akijikwaa kidogo anataka kuanguka, unajua ungemwambia nini? Hey, pole, hata unataka kumshika asianguke. Sasa ukiuliza dada ambao umeolewa na waume zao, na nyinyi msikuwe hivyo, wanapotembea na wake zao watake kujikwaa, anamwangalia. Alafu baadaye ya kumuuliza pole, kumwambia pole, anamwambia kwani huna macho? Msifanye hivyo. Sisi tumefanya. Msifanye hivyo. Vile mmekuwa mkifanya, kwa sababu ilionyesha unampenda, si ndio? Ule upendo unapaswa kuwepo. Si ati baada ya kuoana ndio ule upendo utaisha, na sasa mke wako utajua hana macho. Mbeleni ulijua, lakini sasa unasema wewe uko ukiangalia. So hapa ndio inaonyesha kuwa mwenye fadhili, lazima tutaweza kuonyesha hata maneno yetu ambayo tunatumia yataonyesha. Pia kitu kingine, ukiwa kichwa cha familia, Yehova hajakuruhusu kupiga ungwana. Sasa uanze kusema mimi ndiye bwana hapa. Salome anajua tayari wewe ni bwana. Uhitaji hata kumwambia, unajua mimi ndiye bwana wako na utajua mimi ndiye kichwa. Hupaswi kufanya hivyo. Yeye anajua. Na ukiwa utaweza kuhakikisha kama wewe ndiye kichwa cha familia, unaonyesha hiyo fadhili na upendo, itasaidia sana katika familia yako. Jambo lingine Yehova angetaka kukusaidia uweze kufanya, hebu angalia pia mume anapaswa kufanya nini. Sasa tutaenda kitabu cha Efeso sura ya 5. Hebu angalia mstari huu wa 25.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Inasema, ikiwa uko hapo, ende Kodi, nataka uangalie andiko hili, usiangalie Salome. Hebu angalia mstari huo wa 25. Inasema, ndio sababu uko na Sonic ya kusaidie. Hebu angalia mstari wa 25 inasema, enyi waume, ona vile inavyosema. Angalia haya maneno, inasema endeleeni kuwapenda wake zenu kama vile Kristo pia alivyolipenda kutaniko na kujitoa mwenyewe kwa ajili yake. Unaona hiyo maneno inasema enyi waume. So inasema wewe Godrick, endelea kumpenda. Sasa utapaswa kuendelea kumpenda Salome. Unajua wanaume huwa hivi. Wakati wanapoanza kuchumbiana na mke wamemuoa, unajua siku hizi wanatumia hii neno, wanasema sasa unajua aliingia kwa box. Sasa hakuna mahali ataenda. Kwa hivyo kama alikuwa na upendo kwake, sasa ule upendo unajua unaisha. Na badala ya kuendelea kupenda mke wake, anaanza kugeuza macho mahali pengine. Na tumeona wanaume wengine wakifanya hivyo, wanaanza kupenda wanawake wengine. Lakini Yehova hasemi tufanye hivyo. Hapa inasema endeleeni kuwapenda. Yule ambaye unapaswa kuendelea kumpenda ni Salome. Kama vile Kristo pia anavyoendelea kupenda kutaniko, anajitoa mwenyewe kuweza kulitunza kutaniko. Tukiangalia mstari unaofuata, hebu angalia 28. Jambo lingine ambalo inasema juu ya waume. Vivyo hivyo, waume wanapaswa kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Mwanaume anayempenda mke wake anajipenda mwenyewe. Ona hapa inasema waume wanapaswa kuwapenda wake zao. Unapaswa kumpenda Salome, si tuliona nyinyi mtakuwa mwili mmoja kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hivyo yeye ndio unapaswa kutanguliza. Kwa hivyo ikiwa wakati mwingine tunaweza kuona hii hali imekuwa ngumu kwa Godrick, lakini sasa yeye hata shati yake imeisha, lakini ukiangalia Salome ametunzwa vizuri, tutajua yeye anampenda kuliko vile anavyojipenda. Lakini tukiona Salome akija mikutano ameishiwa, lakini wewe tunajua hapa kuna shida. Lakini hapa inasema unapaswa kumpenda kuliko vile unavyojipenda mwenyewe. Na hii inasaidia sana kwa sababu mwanaume ambaye anampenda mke wake inasema anajipenda yeye mwenyewe. Na huu upendo ni kama vile hata Kristo yeye anavyopenda kutaniko, yeye alijinyima, alijitoa kwa ajili ya kutaniko. Na ndio sababu inasema hivyo, wanapaswa kuwapenda kama miili yao. Ukiangalia mstari wa 29 ikimalizia hapo inasema, kwa maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake, bali huulisha na kuutunza kama vile Kristo anavyolitendea kutaniko. Kwa hivyo vile wewe unavyojitunza, mbeleni ungejitunza, labda hata ungekuwa ukitoka labda kazini, alafu unaamua leo siendi kupika nyumbani, naingia hapa. Sasa hiyo ukienda uingie mahali unakumbuka na Salome ataingia wapi? So lazima uweze kumfikiria, kwa sababu sasa mmekuwa mwili mmoja, na hiyo ni jambo ambalo linahitajika. Pia mtu ambaye anapenda, tuseme kwa mfano wewe, ikiwa utampenda, utaangalia sana maneno ambayo unayotumia, isiwe ni maneno ya kuweza kumuumiza. Ni rahisi sana kwa waume kusikia wakisema, unajua mke wangu sioni kama anatumia akili vizuri. Lakini kweli anaweza kuwa akosa hatumii akili vizuri, lakini wakati ulipomuoa hukuona hiyo hatumii akili. Kwa hivyo kama hatumii na aliingia kwako ni wako, endelea basi kumsaidia kwa njia nzuri, basi aweze kutumia akili vizuri kama hatumii. Wengine wanawaita hata majina, lakini tukiwa Wakristo hatupaswi kufanya hivyo. Tunapaswa kuangalia maneno ambayo tunayatumia hasa kwa waume, sio maneno ambayo atafanya mke aweze kuhisi ameumizwa kihisia. Kuna wanaume wengine, na labda umewahi kusikia hivyo, yeye anapokuwa na matatizo kwake anazoea kusema, unajua wanawake si wa kuaminika, lakini mwanamke wake ambaye haaminiki sio wanawake wote, si huwa hivyo eh? Kwa sababu wakati anaposema wanawake sio kwa kuaminika, wake ndiye haaminiki, lakini kuna wengine wanawake zao na ni waaminifu, wanawaamini. Kwa hivyo usijumulishe mke wako na wengine. Kukiwa na matatizo usianze kuambia kina ndugu, unajua mimi nilioa mke. Lakini kumbuka ni wako, lakini tuliona hata kukiwa na matatizo mnahitaji kuweza kuzungumza pamoja.
Na wakati sasa unapokuwa unaweza kumtanguliza, hutakuwa mwenye ubinafsi, itasaidia sana. Kuna sifa nyingine ambayo ni sifa ya muhimu sana ambayo Yehova anaye na pia ni sifa ambayo Yesu alikuwa naye. Yesu alikuwa na sifa ya upole. Na tunapaswa kuwa na hiyo sifa ya upole. Mtu mpole sio yule tunasema unajua haongei sana, lakini anajulikana hata kwa maneno ambayo anatumia. Anapozungumza anajulikana anashughulikaje na watu wengine. Jambo lingine la mume Mkristo ambao anapaswa kufanya, tukiangalia sasa andiko hili la Wakolosai sura ya 3 mstari wa 19. Hebu tuangalie pamoja. God, bado tuko kwako. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 19. Inasema Wakolosai 3:19. Ona inasema enyi waume. Lakini sasa tutaizungumzia juu yako. Inasema ewe Godrick, endelea kumpenda Salome. Alafu ukiangalia hapo ikimalizia, ndio usimkasirikie kwa uchungu. Utaweza kufanya hivyo? Huo ukiwa mtu mwenye hasira. Mimi wakati tumekuwa na wewe sijakuona ukiwa na hasira. Sijui vile utavyokuwa, wazazi wako wanaweza kujua zaidi. Na labda Salome anaweza kujua. Salome, umewahi kuchelewa wakati mmoja, mmesema mmesikizana mkutane, alafu ukachelewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza ulichelewa ukifanya nini? Unaweza kunikaisha hapa hivyo hiyo saa zote? Na wakati huo amekuwa serious sana. Okay, sijui vile ilivyokuwa katika uchumba wenu. Lakini hapa inasema nanyi msiwakasirikie kwa uchungu. Wanaume wakati mwingine wanakuwa na hasira. Sasa tumewahi kuona wanaume wengine, na huwa nikisema ni wanaume wajinga. Anapokuwa na hasira anaanza kuharibu vitu, anaangusha huku na huku kuonyesha hasira yake. Lakini baadaye ni nini kitasaidia? Itabadilisha kitu? Hata kama alikuwa amekasirika na mke wake, kuangusha vitu itafanya kile ambacho mke anafanya hamuheshimu, anajua ni mimi niliolewa na nani. Lakini hapa tunaelezwa kuwakasirikia kwa uchungu ni wakati mwingine unaweza kufanya kitendo ambacho kinaweza kumuumiza. Unaweza kusema maneno ambayo yanaweza kumuumiza. Ama wengine pia wanafanya vibaya wanapokasirika. Najua kuna waume wako hivyo, anajua hata mimi siongei na yeye leo, kwa hivyo mimi nitamnyamazia siongei. Lakini sasa itasaidia na nini? Itamaliza ile shida. Si watu kuzungumza pamoja ndio inasaidia. Ni ile kwa Kiingereza tunasema anakuwa na ile silent divorce. Na wengine wanakuwa na silent divorce, inaisha siku moja, inaenda wiki, hata inamaliza mwezi. Lakini Yehova hatafurahia akiona tukiwa katika hali hiyo. Yeye angependa tuweze kuonyesha ule upendo. Kwa hivyo ikiwa God tungependa Salome aweze kukuheshimu, ni vizuri kukumbuka uweze kuwa kichwa cha familia ambao ni mwenye upendo, uweze kuwa mwenye fadhili, uwe na sifa ya upole, na pia hata maneno yako ambayo unatumia maneno ambayo sio ya kumuumiza. Sasa Salome, tungetaka kuzungumza na wewe ukiwa sasa utakuwa mke, lakini ungependa God aweze kukupenda sana. Ili uweze kupendwa, nini kinahitajika? Tutaangalia hiyo Waefeso ambayo tulikuwa kwa Efeso sura ya 5. Tutasoma pamoja mstari wa 22. Uone Yehova anakupa mashauri gani. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Wake na wajitiishe kwa waume zao kama kwa Bwana, kwa sababu mume ni kichwa cha mke wake, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kutaniko, yeye akiwa mwokozi wa mwili huu. Salome, ukiangalia hapo inasema jitiisheni. Hii sifa ya kujitiisha ni ya muhimu sana, kwa sababu mke anapokuwa mwenye kujitiisha anamuiga Kristo, kwa sababu inasema katika kumwogopa. Kristo alijitiisha kwa Yehova na hangetaka kumkosea Yehova. Kwa hivyo hata kwa wake wa Kristo wanapaswa kujitiisha. Na hapa inasema kwa sababu mume ni kichwa. Na ni kweli Yehova ndiye anaweka God kuweza kuwa kichwa cha familia. Na anapokuwa kichwa cha familia, wewe unahitaji pia kuweza kuonyesha ule ujitiisho ili ndoa yenu iweze kusonga mbele. Na ukiangalia mstari wa 24 inasema kwa kweli kama vile kutaniko linavyojitiisha kwa Kristo, wanawake pia wanapaswa. Hapa isemi wakitaka. Hapa inasema wanawake wanapaswa Kujitiisha kwa waume zao katika mambo yote. Na wakati mke anapokuwa mwenye kujitiisha itasaidia, na hii haionyeshi kama unajitiisha kwa Godrick kila kitu atafanya ni sawa, lakini kunahitaji kuwa mazungumzo. Wakati mwingine atakuhusisha katika maamuzi fulani katika familia, angetaka kujua maoni yako. Na pia hata kama unajua jambo lingine ambao labda angefanya, usiwe wanawake wengine ambao wanasema wacha afanye, yeye anajifanya kichwa. Alafu baadaye utapata njia ya kumlaumu, kumwambia si nilijua tu, wewe huwa hivyo. Hiyo sio kujitiisha. Kujitiisha inaonyesha mnataka kushirikiana kama familia. Pia kitu kingine, mwanamke ambaye anajitiisha kwa mume wake hataanza kutoa makosa ama kasoro za mume wake kwa wengine. Tuseme kwa mfano, tumewahi kusikia watu ambao wameishi kwa plot wanajua hivyo, wanawake wakikaa mahali wakiwa peke yao, wanapoongea wanaanza kuzungumza juu ya mume zao, mume wako wangu atasema hivi na hivi, wengine anasema afadhali wako wangu ni kiatu. Na kuna maneno wanasema ambayo inaonyesha kwa kweli hawajikata kama ni kujitiisha na kuja juu ya mume wake kumheshimu, inaonyesha sio hivyo. Mke ambaye anajitiisha atazungumza mambo mazuri ya mume wake, hata kama unajua kuna kasoro fulani. Huwezi kuanza kueleza watu wengine kasoro za mume wako, kwa sababu unapoeleza yeye akijua hatafurahia. Kwa hivyo ujitiisho ni wa muhimu sana, unasaidia na ni sifa ya muhimu ambayo tunapaswa, hasa kwa wanawake wanapaswa kuwa wakionyesha, kwa sababu itasaidia kuweza kuonyesha anaheshimu ule uongozi, na pia itasaidia familia kutokuwa na mvurugo, watapatana, na pia itawasaidia kuweza kuwa na furaha. Tukiangalia mstari wa 33 katika andiko hilo, inasema mstari wa 33 wa Efeso hiyo 5. Sasa hii ikijumlisha nyinyi wote mume na mke, inasema hivi: hata hivyo kila mtu kati yenu anapaswa kumpenda mke wake kama anavyojipenda mwenyewe. Kwa upande mwingine, mke anapaswa kumheshimu sana mume wake. Kwa hivyo hapa inaonyesha kama ni upendo unapaswa kuwa kati yenu, kuweza kupendana. Na huu upendo ili uweze kuwa kati yenu, najua Salome ndiye muweze kuwa kufikia mahali penye mmefikia, mlianza na urafiki, si ndio? Sasa kuonyesha anamheshimu sana mume wake. Na sasa kunapokuwa na hiyo heshima inasaidia sana kuweza kuonyesha ati hakuna wakati wowote unaweza kumvunjia heshima. Hata kunapokuwa na jambo ambao atasema, kuna wakati mwingine mume anaweza kukosea, hata labda kuna wageni, anaweza kuanza kusema jambo na mke anasema vile, anasema sio hivyo. Alafu anamwambia, wewe kile unaambia watu sio hivyo. Ilikuwa hivi na hivi. Unajua mume anajua. Ni sawa. Sasa hiyo anamvunjia heshima. Hiyo sio kuonyesha ile heshima. Heshima ni hata kama atasema na unajua haikuwa hivyo, sio wakati wa kurekebisha, mtaongea baadaye mkiwa wawili. Na hii mume atajua, unajua mke wangu ananiheshimu sana. Hata kama alijua nilisema jambo na haikuwa hivyo, lakini hawezi kunirekebisha mbele ya watu. Kwa hivyo hiyo heshima inapaswa kuwa. Na unapoonyesha hiyo heshima itasaidia sana ili muweze kuwa na ushirikiano unaofaa kati yenu. Jambo la mwisho, lakini tutasoma mstari mmoja tu, Methali sura ya 31. Hii ni yako Salome. Methali sura ya 31. Ukiangalia mstari huu wa 10, tutasoma tu huo mstari tu peke yake. Inasema, ni nani anayeweza kumpata mke mwema? Ukiangalia hapo mwisho ni swali, ni nani? Na inasema thamani yake inazidi kabisa thamani ya marijani. Najua Godrick ndiye amue kuweza kufunga ndoa, ulipata mke mwema, si ni hivyo eh? Na sasa unapopata mke hapa inasema thamani yake inazidi kabisa thamani ya marijani. Haya marijani ilipotumiwa ilikuwa kitu ambacho ilikuwa ya thamani sana, hata kuipata haikuwa rahisi. Na ndivyo kupata mke mwema huwa sio rahisi.
Kuna wengine hata tumeona hata katika kutaniko kunapokuwa akina ndugu wanasema walipata mke mwema, na tunahudhuria harusi kama hii na tunafurahia pamoja, alafu baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka moja hawako pamoja. Unapomuuliza, "Ai, Grace, nilifikiria ni yeye na kumbe hakuwa huyu." Lakini hiyo sio kweli. Ni kile tu walikosa kufuata mwongozo ambao Yehova ametupa. Umepata mke mwema, Yehova amekupa, na ndio sababu tuko hapa. Hata singekubali kutoa hotuba hii kama ningejua Salome sio mke mzuri. Unajua tungeulizia hata kwa wengine, lakini najua yeye atakuwa mke mzuri. Na wewe tunakujua pia wewe ni ndugu mzuri. Kwa hivyo kwako Salome ni vizuri kuweza kuhakikisha utamuunga mkono, mtasaidiana. Na sasa mnapokuwa na hiyo njia ya kuweza kusaidiana, itaweza kuchochea hata katika familia yenu ili kuweza kudumisha ule upendo. Na mkiwa na huu upendo, itasaidia familia yenu ili iweze kudumu na iweze kuwa yenye furaha. Najua hata nikikaa hapa, hata nizungumze vile mnavyopaswa kuwa, unajua mimi siwezi kuwasaidia muwe mume na mke. Lakini sasa tunataka kumwalika ndugu Mwaura, yeye ndiye atawasaidia kama mtakuwa mume na mke. Sasa tutaweza kusikia kutoka kwa ndugu Mwaura, tunakukaribisha. Kuonyesha anamheshimu sana mume wake. Na sasa kunapokuwa na hiyo heshima inasaidia sana kuweza kuonyesha ati hakuna wakati wowote unaweza kumvunjia heshima. Hata kunapokuwa na jambo ambao atasema, kuna wakati mwingine mume anaweza kukosea, hata labda kuna wageni, anaweza kuanza kusema jambo na mke anasema vile anasema sio hivyo. Alafu anamwambia, "Wewe kile unaambia watu sio hivyo. Ilikuwa hivi na hivi." Unajua mume anajua. Ni sawa. Sasa hiyo anamvunjia heshima. Hiyo sio kuonyesha ile heshima. Heshima ni hata kama atasema na unajua haikuwa hivyo, sio wakati wa kurekebisha, mtaongea baadaye mkiwa wawili. Na hii mume atajua, unajua mke wangu ananiheshimu sana. Hata kama alijua nilisema jambo na haikuwa hivyo, lakini hawezi kunirekebisha mbele ya watu. Kwa hivyo hiyo heshima inapaswa kuwa. Na unapoonyesha hiyo heshima itasaidia sana ili muweze kuwa na ushirikiano unaofaa kati yenu. Jambo la mwisho, lakini tutasoma mstari mmoja tu, Methali sura ya 31. Hii ni yako Salome. Methali sura ya 31. Ukiangalia mstari huu wa 10, tunasoma tu huu mstari tu peke yake, inasema, ni nani anayeweza kumpata mke mwema? Ukiangalia hapo mwisho ni swali, ni nani? Na inasema thamani yake inazidi kabisa thamani ya marijani. Najua Godrick ndiye aamue kuweza kufunga ndoa, ulipata mke mwema, si ni hivyo, eh? Na sasa unapopata mke hapa inasema thamani yake inazidi kabisa thamani ya marijani. Haya marijani ilipotumiwa ilikuwa kitu ambacho ilikuwa ya thamani sana, hata kuipata haikuwa rahisi. Na ndivyo kupata mke mwema huwa sio rahisi. Kuna wengine hata tumeona hata katika kutaniko kunapokuwa akina ndugu wanasema walipata mke mwema, na tunahudhuria harusi kama hii na tunafurahia pamoja, alafu baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka moja hawako pamoja. Unapomuuliza, "Ai, Grace, nilifikiria ni yeye na kumbe hakuwa huyu." Lakini hiyo sio kweli. Ni kile tu walikosa kufuata mwongozo ambao Yehova ametupa. Umepata mke mwema, Yehova amekupa, na ndio sababu tuko hapa. Hata singekubali kutoa hotuba hii kama ningejua Salome sio mke mzuri. Unajua tungeulizia hata kwa wengine, lakini najua yeye atakuwa mke mzuri. Na wewe tunakujua pia wewe ni ndugu mzuri. Kwa hivyo kwako Salome ni vizuri kuweza kuhakikisha utamuunga mkono, mtasaidiana. Na sasa mnapokuwa na hiyo njia ya kuweza kusaidiana, itaweza kuchochea hata katika familia yenu ili kuweza kudumisha ule upendo. Na mkiwa na huu upendo, itasaidia familia yenu ili iweze kudumu na iweze kuwa yenye furaha.
Najua hata nikikaa hapa hata nizungumze vile mnavyopaswa kuwa, unajua mimi siwezi kuwasaidia muwe mume na mke. Lakini sasa tunataka kumwalika ndugu Mwaura, yeye ndiye atawasaidia kama mtakuwa mume na mke. Sasa tutaweza kusikia kutoka kwa ndugu Mwaura, tunakukaribisha.
Mimi Godrick Ouma Namango
Nakuchukua wewe Salome Nafula Wafula
nakuchukua wewe Salome Nafula Wafula
uwe mke wangu wa ndoa,
uwe mke wangu wa ndoa,
nikupende na kukutunza sana
nikupende na kukutunza sana
kulingana na sheria ya kimungu
kulingana na sheria ya kimungu
iliyoonyeshwa katika maandiko matakatifu
iliyoonyeshwa katika maandiko matakatifu
kwa ajili ya waume wa Kristo,
kwa ajili ya waume wa Kristo,
kwa muda wote ambao sisi wawili
kwa muda wote ambao sisi wawili
tutaishi pamoja duniani,
tutaishi pamoja wawili,
tutaishi pamoja duniani
tutaishi pamoja duniani
kulingana na mpango wa ndoa wa Mungu.
kulingana na mpango wa ndoa wa Mungu.
Ya, asante. Sasa tuweze kumsikiza bibi harusi. So dada Salome, utaweza kurudia maneno haya nyuma yangu. Mimi Salome Nafula Wafula
Mimi Salome Nafula Wafula
nakuchukua wewe Godrick Ouma Namango
nakuchukua wewe Godrick Ouma Namango
uwe mume wangu wa ndoa,
uwe mume wangu wa ndoa,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
na kukuheshimu sana sana
na kukuheshimu sana sana
kulingana na sheria ya kimungu
kulingana na sheria ya kimungu
iliyoonyeshwa katika maandiko matakatifu
iliyoonyeshwa katika maandiko matakatifu
kwa ajili ya wake wa Kristo,
kwa ajili ya wake wa Kristo,
kwa muda wote ambao sisi wawili
kwa muda wote ambao sisi wawili
tutaishi pamoja duniani
tutaishi pamoja duniani
kulingana na mpango wa ndoa wa Mungu.
kulingana na mpango wa ndoa wa Mungu.
Asanteni. Ya, tunaweza anza na bwana harusi anamvalisha bibi harusi pete. Sawa, sasa mvalishe sasa. Ya, pete hizo ambazo mmeweza kuvalishana ni ishara ya nje yenye kuonekana ikionyesha wote wawili kuunganishwa kwa mwanaume huyu na mwanamke huyu katika vifungo vya ndoa. Kwa hivyo, kwa kuwa sasa Godrick Ouma Namango na Salome Nafula Wafula wameweka agano mbele ya Yehova Mungu na mashahidi hawa kukubali mmoja na mwenzake katika kifungo cha ndoa, mimi nikiwa mhudumu aliyewekwa rasmi na kwa mamlaka ambayo nimepewa na maandiko matakatifu na serikali ya Jamhuri ya Kenya, nawatangaza kuwa mume na mke. Kile ambacho Mungu ameunganisha pamoja, mwanadamu asikitenganishe. So, sasa imefika sehemu ya kuweza kuweka sahihi zenu kwenye cheti pamoja na mashahidi pia wenu. Naweza keti.
So ni furaha yangu kuweza kujulisha familia mpya ya ndugu na dada Godrick kwa mkusanyiko huu wa ndoa. Ya, asanteni sana. Sasa tunaweza keti pamoja.
Take in, feel the sun on your skin. So much our God provides, blessing our lives, helping us grow. But even more than this, His love is a gift we'll never let go. Sing to Jehovah with all your heart. Serve Him through all your days. No greater joy could there be than this. No matter what we face, always rejoice. Always rejoice. Always rejoice. Always rejoice. Family and brotherhood, unity feels so good. Beautiful gifts from God, building a bond no one can break. Freedom may
Nataka nione wewe watu nataka hapa. Haya, kujeni. Sioni wanaume, sioni wanaume. Haya, kuja ili tuwalete, eh. Twende tuwalete. Haya, twende tuwalete.
DJ, cheza muziki kwa sauti ya chini, kusinyamaze. Sauti ya chini, sauti ya chini, sauti ya chini, sauti ya chini. Sauti ya chini, sauti ya chini, sauti ya chini. Haya, na hakuna kupita mahali watoto wako, usipite mahali kuna watoto. Kwa hivyo hii area yote ni no go zone, hapo ni no go zone, hapo ni no go zone.
Hapa ni no go zone. Mahali kuna watoto usipite hapo. Haya, 1 2 3. Vitu maridadi. Pita maridadi. Pita, pita, pita mahali popote. Ng'ang'ana tu, ng'ang'ana tu. Na isikuwe ni anti, isikuwe ni anti. Hey! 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 Vitu maridadi. Vitu maridadi. Haya, hawa wametoka waende wakae chini. Hawa wametoka waende wakae chini mahali walikuwa. Haya.
Nicole.
Wewe si umetoka. Wewe ndio ukae chini huko. Wewe tumekutoa kwa game. Enda na kiti yako.
Msalimie Ella. Injuja dem
Sawa. Kama uko na zawadi ya bahasha tafadhali pia unaweza fuata huo mfululizo uende uwapatie. Kama huna bahasha na ungependa kutumia M-Pesa pia naomba utawaomba namba yao ya M-Pesa, alafu baadaye unaweza tuma zawadi yao kwao. Asanteni sana kwa zawadi zenu kwa hao familia mpya. Asanteni sana kwa zawadi zenu. Tunashukuru sana. Very nice, very nice. Wasaidizi wao, kujeni wasaidizi wao sasa huko. Kujeni muandamane na wao pole pole. Mnakata njia kwa nini? Mnakata njia kwa nini? Mrefu. Mpite njia mrefu kabisa. Yalla.
Hey.
Tunaenda sasa kukata keki tafadhali, tunaenda kukata keki pole pole.
MC, wa nini wanaacha wasaidizi nyuma bwana?
Sijui kwani simameni, simameni.
Wako na haraka ya kwenda kurudisha watu nyuma.
Pole pole pole. Warudi nyuma tu, warudi nyuma tu.
Yes.
Tunakata keki sasa pole pole tu. Haya, mkuja tu pole pole tu. Haya. Haya, unaweza amuka tu dance pole pole basi. Amuka. Keki ni tamu ae. Amuka tu dance bwana, amuka tu dance. Mmechoka. Kata kata. Kata. Saidiwa na huyo dada ako hapo. Kujeni tu. Wakuja hivyo, wazunguka hivyo. Haya, unaweza amuka tu dance pole pole basi. Amuka. Keki ni tamu ae. Amuka tu dance bwana, amuka tu dance. Mmechoka. Kata kata. Kata. Haya, pia hao wamekata keki, pia wanakata keki, wapigiwe makofi, wapigiwe makofi. Wapigiwe makofi tafadhali, wamekata keki yao. Wanakata tena. Kata. Kata. Eh eh. Ni tamu ae. Tamu tamu tamu, keki ni tamu ae. Tamu tamu tamu, keki ni tamu ae. Sweet sweet sweet. Tufurahi sote tukiingoja ae. Tena sana. Tunameza mate tunaingoja ae.
Hey.
Tamu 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 keki ni tamu. Tufurahi sote tukiingoja.
Tena sana.
Tunameza mate tunaingoja. Tunameza mate tunaingoja.
Hey.
Tamu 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 keki ni tamu.
Wapige makofi.
Mwenye apigi makofi hakuli keki.
Haya, tuende kwa next.
Na mjapiga.
Utalipuana nayo hapo, usigonge msichana manini macho. Haya, wacha tufungue wine kidogo, alafu ili wasinyongwe. Si lazima unini, si lazima umwage tafadhali. It's not a must. Si lazima. Haya. One, two. Haya, very nice. Sawa sawa. Haya, wawekewe yao kidogo waweze kuonja. Hey. Hey. Haya. Very nice. Niko sawa? Haya, sasa kuanzia hapo sasa wanaanza kuwatakatakata, alafu wapelekee wazazi. Tunaenda kwa wazazi sasa, tafadhali.